Wengine sasa walishinda na madaktari, sasa watu wanamwangalia afe. Unajua hivyo? Mimi sasa kuona pale Makadara watu wengine wakiambiana tumtoe huyu, sasa imeshindikana, anatumalizia, wacha tukamwangalie. Yaani imagine watu wanakuangalia ufe. Hebu niulize, kwa nini tusisaidiane wakati tuko hai? Wakati umekufa ndio unawajibika sana. Mtu amekufa, unapata msaada gani kwa ile maiti? Unajua sisi tuko wengi hivyo. Wakati mtu ni mgonjwa, wakati mtu ako na shida, amen, huwezi kumsaidia, lakini wakati amekufa ndio unawajibika kweli. Tena hutaki kushikwa kama hapo kwa hiyo nani, wewe ndio kimbelembele, unajionyesha, shika hii. Unajua sometimes sisi tunafanya mafala sana na watu. Tunajiona watu wenye hekima na hatuna hekima. Unajua hivyo? Kwa sababu gani mwanangu? Kuna mtu anaweza kuja kwako akaja kukufanya mtumwa wake. Haleluya. Yaani mtumwa ni mtu aina gani? Ati wewe unanituma nipeleleze mtu fulani ama nichunguze mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hekima kutoka kwa Mungu ama ni hekima ya yako? Mtu anakwambia chunguza sana bwana wako. Anayekwambia hivyo muangalie vizuri hiyo roho yake. Unaona ni kama anampenda mume wako ama. Amen. Yaani wewe ambao unakaa na yeye hapo humuoni. Yeye ndio CCTV. Uko sawa? Na wewe akiongea kitu unasema mimi nakuangalia siku hizi umebadilika sana. Sasa amebadilika, umeambiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukienda mahali kwingine tunaenda kuambiwa hatuna ndoa, tunazo. Amen. Lakini kwa sababu tunaambiwa na watu ukweli hatuna. Sijui kwa nini hii kitu inapenda kujirejelea sana kwenu ninyi. Inatakikana mnahitajika counseling sana. Yaani mtu haji kuwa rafiki, amen, kukuuliza mwenzangu unaendeleaje kulingana na uchumi wako ulio nao. Kama umeshuka kidogo nikusaidie upande. Yaani anazidi kuja kukuvunja moyo kabisa. Sio mtu urafiki mzuri ni akusaidie. Kwa sababu mimi hiyo ndio najua urafiki, mwanzo ukoje? Akikwambia kama niko na hivi na hivi na hivi, basi chukua hii ukanunue. Lakini anayenilisha wewe ndio unataka aondoke. Nyinyi wanawake pia nanyi mnaingilia wanaume sana. Ha? Tuko kwa mafunzo. Uambie mtoto wako, ujiambie na ujifundishe. Kati ya mwanamke na mwanamume ni yupi anaweza fanya jambo na asisikie uchungu? Ha? Mwanamke. Eh? Kwa nini wewe unasikia uchungu? Unajua kuna wanawake anaweza nunulia kitu mume wake, lakini akaona yani yeye ndio amefanya jambo kubwa kuliko yule mwanaume, lakini siku alikuwa analipa mwanaume. Hapo hakuna makofi, maana wengi ni wanawake. Amen. Wake siku mtakapokosana. Amen. Nakwambia atabeba tena akiongea.
Leo pastor nitakasirikiwa. Amen. Tunasikia makofi yanapigwa pale pale, au wengine hawakubaliani na mimi kabisa. Mwanaume anaweza kukufanyia jambo hata asikumbuke na wala akakosa hata kukutajia. Wewe ukifanya atumetoa hata shilingi 100 ama 200 ama tu hiyo wiki wewe ndio umenunua chakula. Guys. Yaani anasema yaani mimi sasa mimi ndio nimekuwa mwanaume kwa hii nyumba. Alafu wakati tunaoana ulisema tutasaidiana. Ai. Hata maandiko yanasema wewe ni msaidizi wa wewe mwenzako. Kwa hivyo inafika wakati unafaa uni maana baba. Yaani wiki moja tu asaidie, na siku zote wewe ndio ulikuwa ukifanya kila kitu, lakini wiki moja anasema kwani kila siku nitakuwa nikilisha mimi? Turekebike. Ukiwa umeokoka badilika kabisa. Huyo ni mwenzako na Mungu anasema hata umekuwa kitu kimoja. Sasa sioni kwamba wewe umekuwa kitu kimoja na wewe mwenzako alafu ufanye jambo usikie uchungu. Kwanza ukiwezekana mtie moyo. Mwambie baby, ni vile mimi sina tu, lakini acha tu. Lakini wewe ukipata umeshughulika. Hata hazionekani. Alafu cha mwanaume ndio unataka kuziona mahali zinakaa. Ah, jamani. Oh, kumbe mko hivyo nyinyi. Unajua mwanamke akipata pesa, kitabu akuonyeshe. Yaani leo wanasema kwani pastor leo unajua kuficha. Huyu mwanamke wa hivyo kweli mnaweza jenga kweli nyinyi? Unaweza fungua duka. Alafu ukiona mwanamke mwenzako ameshikanisha mume wake, wamefikia mahali mpaka wanajenga, mpaka wanaendelea. Unajua mwanamke kuolewa si kwamba kuolewa basi wewe umejipeleka tu hivyo ulivyo. Kuolewa mwanamke ni akili kusaidiana na yule mwenzako baba. Kama mambo mawili, watu wawili mkikaa mudiscuss ni jinsi gani mtakavyo songa mbele. Maana sasa hii tayari tumekuwa pamoja, ni kipi ambacho tutapiga hatua kesho? Amen. Alafu sisi wanaume nao tuwe na akili ya kusikiliza wake zetu. Unajua mwanamke pia raha yake ni kuona mume wake akifanya nini? Akimsikiza. Lakini yeye ikifika wakati anakwambia sasa wewe ninakwambia jambo ulioni la maana. Sawa. Sasa nawe ukija ukipatikana anakwambia nilikwambia wewe kunihusisha. Endelea na nani yako. Bwana Yesu asifiwe. So sisi wanaume nao tushirikishe mabibi zetu. Si hatu wakati uko mgonjwa ndio unasema pin namba yako ya M-Pesa. Maana unaona mahali umefika. Onyesha pin namba yako hapo. Unaweza kukosa kugonjeka ukagongwa na gari. No, una watoto ama mama ana mimba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ama ukapata safari ya ghafla, ama wewe ukasahau na kuna pesa nyingi. Amen. Na bibi akawa anakumbuka. Unajua katika mwanaume na mwanamke ni yupi ambaye anashika namba za afueni sana kwa akili? Hapo walipewa roho ya kuhifadhi. Ndio maana mpaka wanahifadhi ndio watoto miezi 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Anashika mita kabisa kile naongea. Mtu asikutenganishe wakati ukiwa na mtu wako. Awe ni pastor, awe ni muombezi, awe ni nabii anaonyeshwa mandoto. Mbona hakuonyeshwa ndoto kwamba tutakuja kukutana before? Tuonane. Aseme, nilipokuona kuna siku. Amen.
Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kufanya nini? Alafu tusipende kutangana na watu saa yote. Amen. Kitu kingine, ukishaolewa, Mungu amekubariki na yule bwana, umepata mtoto. Isifikie wakati ukaweka lafu yako kwa yule mtoto sana kuliko kwa mama. Mwanamke atafikiria wewe ulikuwa tu unataka nikuzalie. Anakwambia hata mtoto utampo. Zidi kimya. Jamani. Penzi lako lilizidi wakati umepata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Zidisha zaidi kwanza pale. Tena ukizidi umwambie, unaona mama, sasa wacha apoe huyu kidogo tufanye bidii mwingine. Ndio aone mume wangu kumbe. Hata kama alikutesa wewe weka tu ile. Unajua ukiokoka umebadilika, usikae kama mtu mwingine mnafiki. Wewe umwache Mungu atakupigania. Mtoto mwenyewe atajua na nini na. Lakini unamwambia babako, babako, wewe mwenyewe ulikuwaje? Mimi na mimi nitajitetea niseme kwa sababu ya sheria ya Kenya niliambiwa mtoto anakaa na mamake, mimi nikawa natumana pesa mtoto wangu. Amen. So tuwe na nini? Na close ya kila mtu. Unamweka mtoto anakuwa close na babake, anakuwa na close na mamake. Bwana Yesu asifiwe. Baba akishaenda, sawa. Unajua wanaume ndio wanakufa haraka. Sijui tulikosea Mungu nini. Hakuna mjane wa kiume, ni ngumu sana. Lakini Mungu akaona kwa maandiko hadi wajane wanawake. Sababu alijua hao watu wanaenda haraka sana. Yaani hata ukiwa na bibi yani anapiga mahesabu tu, nikifa hizi mali nita. Ushawahi ona hiyo? Mbona muongee? Si nyinyi wanawake wengi mnakuwa hiyo akili. Kuna mwanamume mmoja nilikuwa rafiki yangu. Anaambiwa na mke wake, we andika kabisa hapa. Mimi sitaki kuja kukosana na ndugu zangu. Yaani alijuaje mtu atakufa? Wanaume wameshtuka. Amen. Wanaume wameshtuka sana. Usishtuke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii hata watu wengine nikiwauliza nakwambia baba alienda, mama. Ni kidogo sana wale ambao wapo wazee, ni mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu mwingine nimuulize ndio ataniambia baba hayupo. Kwani tulikosea wapi? Sitamani mtu kwa sababu ya mali. Ndio maana watu wengine wanatafuta wanaume walio na mali. Nyinyi ni makechero. Nyinyi ni mateja. Yaani badala utafute mwanaume atakaye kulea, mtakayeishi na amani, wewe unatafuta mali. Unajua tu atakufa kwa ajili. Mungu anisaidie huyo mwanamke kama huyo. Amen. Yaani hamuniunge mkono. Yaani imagine unajipigia makofi ili hali unajua ni nini. Kati ya mapenzi ya pesa na penzi la kweli. Amen. Ni yapi ambayo yanadumu sana? Ha? Mwanamke wewe uliyekomaa kama mwanamke, mapenzi ya kweli ni yapi? Kama kweli unajua kupenda. Ha? Heshima kwanza. Mara ya kwanza ulimuona vipi yule mwanaume mpaka ukakubali kukaa naye? Hukujua kama ana heshima? Niambie. Ha? Ulijuaje ni mwaminifu ni mara yako ya kwanza? Ha? Ha? Sasa umenijibu kabisa hapo. Kwanza kitu cha kwanza ulipomuona ulifanya nini? Baada ya kukaa na yeye ndo kaweka heshima.
Na yeye ili upate naye akupe pia nini? So kitu kinachofanya penzi linakuwa zuri sana sana huwa ni nini? Ya? Huyu mwingine anasema penzi. Ama watu wanajali mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wacha nikwambie. Kitu cha kwanza sio penzi bana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa wewe nikuulize. Wewe ulianza kumpenda Mungu. Baada ya kumpenda Mungu, unaheshimu nini? Amri zake. So upendo unafuatana na nini? Na heshima. Ninafunza mtu hapa ili ujue kuheshimu mume wako, mwanamume naye aheshimu nani? Mke wake. Maana mkikosa heshima kwa nyumba hakuna amani. Maana kila mmoja ni babu, hata hakuna nyanya. Ni babu na bibabu, jine na jine. Alafu unaona hii inaitwaje? Mdomo. Hii neno mdomo, kuna huyu mdomo ambao ni alama, ni unaujua ni mdomo ni wa kuongea, wa kukula. Alafu kuna ule mdomo mwingine ambao Mungu hakuuweka. Ulikuja ukapatikana nao hapa duniani. Hata mamako akijaribu kuukata, wewe unaendelea. Unajua kuna watu wanaongea mpaka mate hawamezi. Anakauka mpaka huku kunakuwa kweupe na anaongea. Mpaka bwana anasema, yani tangu bwana ako ubavuni anaoga, hata amekuja mpaka anabadilisha nguo anaoga, amevaa viatu anaoga, hata hiyo chai ameiacha anaoga, anaenda anaambiwa nenda na usirudi kabisa. Akiachiwa hiyo nyumba hawezi kuilipa. Alafu anakutafuta kwa, mbona hujarudi? Na usiniambie niende. Mbona hujarudi kwa nyumba? Uko wapi? Nitafutia nyumba. Wewe utaambiaje mke wako, mume wako nenda na usirudi? Unamlaani. Saa zingine nyinyi wanaume nanyi jitahidi, mwambie umeniambia niende nisirudi, saa hizi niko Makadara. Umuone kama atashtuka. Ukisikia yuko Makadara huko ndio ujue anakupenda, ni wivu tu, ana mdomo. Mwacha afike kabisa mpaka aulizie wodi, mpaka akupigie simu, uko wodi namba ngapi? Mwambie nimerudi nyumbani. Bwana Yesu. Aya. Unajua mimi hakujui. Ndio ujue kumbe ni mdomo tu lakini ananipenda, lakini nitamnyorosha huko kwangu. Sasa unajua mara nyingine ukimwambia hawezi kukwambia nenda kabisa. Sasa atasema uende na urudi, mwambie basi. Maana ulimchokesha, alikuwa hana fare. Amen. Alafu mnajua kuniwekea sikio. Sijui kama neno la Mungu mnawekea sikio hivyo. Amen. Na nyingine ambayo hata jana nilizungumzia, kati ya mwanamume ulio naye ama mwanamke ulio naye. Nataka nikufunze kitu sana mtoto wangu. Ndio ujue kuishi na watu, hata kama huyo mume wako unakosa kumwamini, lakini unaweza kukaa na yeye. Amen. Kitu cha kwanza, usisikize watu. Maana wakati mlikuwa mnapatana, mlikuwa wangapi? Unaona hii kitu inaitwa wangapi? Na unaambiwa siri ni za watu wangapi? Ukikosana na mume wako, kama unajua wazi, hebu jaribu kutafuta huyo, mkae muongee. Usipende sana mkikosana kila kitu unaambia mtu fulani. Amen. Huyo mtu hata hajui mahusiano yenu, hata hajui. Sasa hiyo unamsikiza apeleke umbea. Kwa mfano nyinyi ambao mna wachumba, kuna uchumba yani. Ukiwa na mchumba wako usiwe pang'ang'a. Kuna mambo mengine harusi zingine hazikai kwa sababu Unatangulia kabla hata harusi haijafikia hata. Alika mtu harusi, usialike mtu mahusiano. Hata kama wewe ni mama ambaye umeachwa na pengine umepatana na ngulusumu ambaye kidogo unataka kumnyorosha. Amen. Usiseme seme. Hiyo ni siri nzuri bana. Siri mbaya ni ile ya kufanya vitu ambavyo Mungu amekukanya, lakini hii unatafuta nyumba yako. Ah, bana wewe vipi bana? Mtu mwingine unaweza kupata mtu wako hata wewe hujui kama ni mlevi au hujui kama yuko vipi, mwingine anakuja kwambia, yani sasa nilitongoza nikamwacha. Kumbe hata hajawahi. Ah, angalia umewekwa roho gani? Mara ya kwanza ulikuwa umewekwa roho ya kumwamini, sasa umewekwa kumbe hata alikuwa na mtu fulani. Ndio umeanza sasa kudoubt. Kuisha mwanangu, umevunjwa vunjwa miguu. Ndoa imeenda hiyo. Achana kusikiza mambo ya watu. Wacha nikwambie tu ule ukweli. Hakuna, wacha nikwambie, hakuna mwanaume mzuri, hakuna mwanaume mbaya. Ni kitu kibaya kitengeneze kiwe kizuri. Na mwanaume anaweza chukua uamuzi wake kwamba amekupenda wewe na vile ambavyo utamchukulia vizuri, atabadilika mpaka watu washangae. Hata kama kuna mtu alikuwa anamtaka, atasema tangu nikupate wewe mimi nimetulia. Na watu walikuwa wanakujua, wanamjua huyu mwanaume alikuwa ni msharati, lakini kuna vitu ameviona kwako ambavyo mwanamke mwingine hakumuonyesha. Amen. So najaribu kutengeneza ndoa. Ndio maana ukienda makanisa, siku hizi watu wanatangatanga makanisani kwa sababu wanaambiwa hauna ndoa, na ndoa unayo. Jaribu kukaa vizuri. Hawa wanyanya walikuwa wanaambiwa na nani hawana ndoa na walizaa nyinyi. Ah, mbona nyinyi mnanikoroga watoto wangu? Kama ingekuwa nyanya wa nyanyako kama angeambiwa hana ndoa, ungepatikana wewe. Hao mapasta siku hizi wamekosanisha ndoa za watu bwana. Mtu ameenda na mpenzi wake, anaumwa na pua, unaumwa na mgongo, uenda kupata mingine mpaka kwa kila mmoja sasa anakuja na njia yake. Tulienda sasa, mmekuwa ile maandiko anasema walikuja kwa njia moja. Mwingine mpaka anatoroka mwenzake. Imagine bana. Kuna mwingine alitorokwa akarudia pastor, akamwambia sina fare. Akamuuliza, ai, sasa si ulikuwa umetoka? Akamwambia sasa si yule ambaye ulimwambia si wake, si aliniacha hapo njiani. So nisaidie na fare. Akasema hapana, sisi hatutoani fare, itabidi uombe hapo kwa madhabahu uitishe ndoa yako. Sasa mimi nahitaji fare, sihitaji ndoa sasa, maana ndoa yangu iliyokuwa nayo imeenda. Amen. Huku umeacha mwingine. Niwacha nikufunze kitu ambacho ni cha muhimu. Wewe leo mtoto wangu unaacha mume wako kwa sababu umemshika na message. Si ni kweli? Wacha nikurekebishe hapa. Na nyinyi wamama mjaribu kurekebisha hawa vijana. Maana hata nyinyi wamama ni mapasta lakini hamtaki kutumia hiyo. Amen. Wewe umeona mangapi kwa mwanaume wako na umevumilia mpaka umezaa kipusa? Eh? Kwani sasa mmeniacha peke yangu? Sasa tuenuke tufunge ibada. Amen. Wewe umevumilia mangapi mama? Umepigwa, si kweli? Mtoto wangu. Siwe kujibizana na mume wako. Si ndio? Ukiona mume wako anaongea kitu na amekasirika, kuna jambo ameliona. Mbona jana hakuwa amekasirika? Kuna kitu amekiona hakiko sawa. Ni kama wewe sasa unataka kuvaa koti lake na yeye hataki. Amen. Yaani zile nguo zangu ambazo nilikuwa ukizivaa ni sawa, hayo ni mapenzi. Lakini hii nguo ya kunivaa kwa wewe ni mwanaume, hiyo ndo tunakosania. Yaani wanaume vile nawatetea hata sisikii bezi. Sioni bezi kabisa hapa. Badala mungurume, sema amen. Amen. Na siwatetei, ninawaambia ukweli. Kuna wamama hapa wamepitia mengi, hata alikuwa kuna mtu akiongea ashafika mdomoni. Na hakumwacha mume wake, alikaa na yeye kwake.
Wake akasafiri kwa uwezo wa Mungu ama wakazeeka wote. Kwa mfano kuna mmekosana pale, usimwinulie mkono, nasikia laini, eh? Usiinue mkono wako ukamlipiza. Kama naitwa Baba KDC, mwambie tu unajua Baba KDC unaniumiza. Amen. Wacha nikufunze mwanangu. Unaona ile ukitamka ile jambo hivyo, hata kama yule mtu ana matepa yake, unaona kama mtu ako na matepa yake na umemwambia unaniumiza na hauoni akutamka, lakini kuna kitu ambacho umejaribu kuongea, ndio maana hakukwenda sawa. Unajua kuna wanaume wengine mikono yao ilichanjwa yani na washawasha kidogo, ukiongea sasa kuna midomo mingine ukiongea mwanamke, mwanaume huwa hapendi kujibizana. Unajua mwanaume huwa hapendi kujibizana sana. Amen. Sasa wakati mnapigana yeye ukimwambia unaniumiza, alafu natafuta mahali pengine kama ni wakulia unalia. Yule mwanamume hata akitembea kwa njia, akiwa kwa njia, amen, yuwakumbuka vile ambavyo ulikuwa unamwambia. Na ukirudi kwa nyumba unaona unampikia chai na unampatia, haki ya Mungu anaumia. Sisi ni wanaume, si kwamba tuna mioyo ya jiwe bwana. Hatuna mioyo ya jiwe. Saa zingine tuna uchungu lakini hatuwezi kujieleza kwamba tuna uchungu. Amen. Tuna uchungu kwa sababu ya kile kitu umekifanya, tumeumia. Lakini sikutaka kukupigia, lakini sasa imetokea. Nifanye nini? Nimenionyesha tu heshima yangu kwamba wewe unafaa uniheshimu, uwe mtu wa kwanza. Unajua heshima ya kwanza kwa mwanaume inaanza na wewe, ndio watoto nao wafuate. Mama, usiponionyesha heshima, hata wale watoto hawataniheshimu. Lakini mama, ukinionyesha heshima, hata kama tunagombana, nisukume basi kwa rungu, funga mlango. Lakini wengine wanakosania hapo kwa watoto. Mama anamuita mzee pala, hata mtoto naye anaenda na maji anasema hawezi ni pala. Hey. Mimi naongea na watu ambao wameokoka, nikate ile mikono yao kulipizana na waume zao. Maana maandiko anasema wanawake wanafaa kuwa wapole kama wale wanawake wa zamani wa kina Sara. Unaona sasa? Ushawahi kusikia Sara alimwinulia mkono Ibrahim? Bwana. Sisemi upigwe, nasema in case ikitokea. Unaelewana? Mwambie Baba Kesta unaniumiza. Ama unakuja una masufuria, mwiko huko kwa kitanda huko. Nashangaa kwa kitanda kuna misiji. Mishiti imechafuliwa hata ajali ni kembe ya chooni. Wake baba sasa anabidi atafute mlango aende. Akitembea kwa nyumba, kwa njia anasaidiwa tu na maoni ya gari. Na asemi mimi nimepigwa na mwanamke. Asemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inafaa ikuondokee. Unaelewa? Hiyo inafaa ikuondokee. Alafu kingine nimesema usiachane na mume wako kwa sababu ya message, sawa? Kwa sababu gani? Amen. Huyu ukimwacha kwa sababu ana message, unajuaje yule uliyepatana naye aliachwa na hizo message mpaka alishikwa kabisa wakifanya, na wewe ulikuwa hujui. Sasa wewe unasema umepata bora kuliko vumilia na huyu. Maandiko anasema mtumishi wa Mungu anafaa awe kipatanisho, sio kutenganisha.
Tunaelewana? Anajua kabisa haupendi. Kwa nini anaficha simu yake kama hakuheshimu? Eh? Kwa nini akipigiwa anatoka nje kama hakuheshimu? Hello. Unapewa heshima, ni vile haujui. Sasa huyu mwingine huyu ni kama chokora. Lakini wewe uko kwa nyumba, ujue hiyo kitu haitaendelea kubaki hivyo. Amen. Mwingine unaacha mpaka lini? Biblia inasema watu wasiachane bali kwa sababu ya usharati. Lakini lile neno Yesu akalisisitiza sana akasema, amen. Haleluya. Lakini hapendi watu wafanye nini? Unaona? Sasa mkikutanika hivi, ongeeni kama nyinyi. Amen. Alafu nyinyi wanawake ambao mmezaa watoto wenu ni wasichana sasa. Amen. Usipende kupangia mtoto wako kwamba huyu hafai, huyu anafaa. Ukumbuke si wewe utakayeenda na yeye kule. Mnanielewa hiyo safari? Maana ukimpangia hivyo ule mtu hatakuwa na mapenzi na ule mtu umempangia. Nafsi yake bado itakuwa inafikiria yule, na hapa anaenda na safari na mtu mwingine, lakini akili zake ziko. Kuna mtu kama umenielewa wewe, usipige makofi, nyamaza. Amen. Kwa sababu kuna vitu vingine tunakutana navyo. Unajua mapenzi ni nafsi. Ukila chakula ukipendacho utakula ushibe, lakini ukilazimika kwa chakula ambacho haukipendi hautashiba. Nasema nala tu kwa sababu. Amen. Alafu wewe mwanamume nawe usiforce mapenzi kwa mtu ambaye hakupendi. Unajua nimeona watu, kuna watu wanaforce mapenzi, yani ako radhi anunue kitu fulani, anunue kitu fulani, angalau upewe mwanaume, yani haki ya Mungu wewe. Bure tu. Sasa ni pale unapenda mahali ambapo haupendwi. Mimi ninaongea hii mtoto wangu hata upende usipende. Hey, hey. Utaongelewa na nani hiyo? Kanisani kwako ni wapi? Utafunzwa wapi? Labda utafute babako wa kiroho mwingine, lakini kama